Za siku chache na kukosa uzee. Kuvunja laana za siku chache na kukosa uzee. Kukosa uzee. Kuvunja laana za siku chache na kukosa uzee. Kuvunja laana za siku chache na kukosa uzee. Nataka utulivu. Kuvunja laana za kukosa za siku chache na kukosa uzee. Tuseme wote
Kuvunja laana za siku chache kukosa uzee.
tena
Kuvunja laana za siku chache kukosa uzee.
tena,
Kuvunja laana za siku chache kukosa uzee.
kuvunja laana za siku chache na kukosa uzee. Amen. Kufanyaje?
Kuvunja laana za siku chache na kukosa uzee.
Amen. Sasa ukiwa na siku chache katika dunia hii, ujue ni laana ilikuja, sio mapenzi ya Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ukikosa uzee ukaondoka ukiwa kijana, ujue ni laana, sio mapenzi, sio mapenzi ya Mungu. Yaani kuwa na siku chache ni laana, sio mapenzi.
Ya Mungu.
Na kukosa uzee ni laana, sio mapenzi. Kwa hiyo kuna watu wanaishi lakini wanaona wanaishi ila wanatembelea katika laana. Amen.
Amina.
Siku zake zinahesabika, zikifika muda anaondoka. Anakuambia laana, familia ilishalaaniwa, ukoo ulishalaaniwa, maisha yako yalishalaaniwa, lazima uwe na siku chache. Amen.
Amina.
Hakuna mzee. Amen.
Amina.
Tukiongelea siku chache ni umri mdogo, na siku chache kama ni umri mdogo, maana yake kama kuna laana ya siku chache, hata kuongezeka kutakuwa ni kidogo sana, maana kana watu wasiweze kuongezeka na mambo yasiweze kuongezeka. Amen. Sema navunja, navunja leo, natengua, natengua leo. Sema natengua, natengua leo.
Tengo na tengo.
Sema natengua, natengua leo, katika jina la Yesu.
Tengo.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 65 mstari wa 20. Nabii Isaya sura ya 65 mstari wa 20. Kitabu cha Nabii Isaya 65 mstari wa 20. Mstari huyo. Isaya sura ya 65 mstari wa 20. Kama kuna mtu amefika anaweza akasoma.
Tasoma kama ilivyoandikwa, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Ndio.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka mia mbali, mtende dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anaokolewa.
Anasema hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, sema siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenyewe umri wa miaka 100 atalaaniwa. Amen.
Amina.
Ushindi. Unaona Mungu anachokisema? Anasema kati yenu atakuwepo mtoto wa siku
Chache,
wala mzee asiyetimiza siku zake. Kuna siku za uzee. Kuna umri ambao ukitoka hapa anasema umetoka kwenye utoto umeingia kwenye vijana, ukitoka kwenye vijana anasema umeanza uzee. Kwa hiyo kuna siku za mzee. Ndio maana katika Biblia imeandikwa amekufa katika uzee wake, ameshiba wingi wa siku. Sasa unaweza ukakuta mtu unasema ni mzee lakini hajashiba wingi
wa siku.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Yupo katika nani ya umri wa mtoto, lakini siku zake hazifiki, anaondoka. Ushindi.
Bwana Yesu anazitalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitalia.
Sasa Mungu anasema hata kuwepo mwenye siku chache.
Chache.
Kwa hiyo sasa hapo lazima uanze kujiuliza, hao ambao wanakufaka wakiwa na umri mdogo ni mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu? Kwa hiyo kuna wakati mwingine watu wakienda kuwastiri watumishi wa Mungu wanasema ni hekima ya dunia, wanasema Bwana alitoa, alafu Bwana alitoa, mapenzi yake afanyeje?
Bwana ametoa,
Yatimike.
Kumbe sio mapenzi
Yake.
yake.
Maanake kinachosababisha mtoto afe katika siku chache ni katika familia aliyozaliwa, ni katika ukoo aliyozaliwa. Kuna laana ambazo anazilisi zinaweza zikasababisha akapoteza siku. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Kwa sababu mapenzi ya Mungu anasema hivi, hata kuwepo mwenye siku chache. Sasa mtu anaondoka akiwa siku, alafu anasema kazi ya Mungu haina makosa.
Chache.
Hapana, sio Mungu, tusimsingizie, kwa sababu kwa ajili ya uovu wa kulisi, kwa ajili ya uovu wa kujua ama kutojua, unasababisha mtu anaondoka anaaga dunia kwa sababu amelaaniwa. Halafu anasema na mzee asiyetimiza siku zake. Kwa hiyo kuna watu ambao wamefika katika, Mungu amewapa neema, wamefika katika hali ya uzee, lakini siku za uzee, wingi wa siku hawashibi, wanaondoka. Ushindi.
Yesu anazaliwa.
Nikaenda kumfariji mama mmoja, akaniambia jambo, akasema nikiangalia familia hii, hasa upande huu, naona mzee hayumo kabisa. Mtu akielekea kwenye uzee anaondoka, akielekea kwenye uzee anaondoka. Maana yake anaanza kusema ameanza kuzee, lakini hawezi kutimiza siku zake, hawezi kushiba. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitalia.
Ushindi.
Bwana Yesu anazitalia.
Kwa sababu Mungu anasema, ukiangalia kifo cha Isaka imeandikwa amekufa akiwa, tuanze kwa Ibrahimu, amekufa akiwa mzee wa siku. Amen.
Amina.
Isaka amekufa akiwa mzee wa siku. Amen.
Amina.
Unaona, Yakobo amekufa akiwa ni mzee wa siku. Amen.
Amina.
Unaona, utamuona Daudi akiwa ni mzee wa siku. Samueli ni mzee wa wingi wa siku.
Usiku.
Kwa hiyo ishu uzee auishie hapo, lazima ushibe na wingi wa siku za uzee wako.
Amina.
Amen.
Amen.
Lakini kama kuna laana, anasema mzee ambaye atafikisha umri wa miaka 100 atalani, akiwa na dhambi atalaniwa. Maana yake laana ni nini? Itaondoa maisha yake, hawezi kuendelea kuongezeka pale. Amen. Wakati wana ushindi tunasema basi tukipungukiwa ni miaka 120, zaidi hapo ni neema ya Mungu.
Amina.
Kwa nini tunashika agano la Musa? Akasema wanadamu wote na uovu wao tangu sasa miaka ya kuishi ni 120. Achana ile ya Daudi ya miaka ambaye anasema 70, 80 mtu akiwa na nguvu. Sisi Tunazo nguvu katika yeye atiaye nguvu. Miaka 20 hatupungui, zaidi hapo ni neema ya Bwana.
Amina.
Tunasema Bwana anaishi.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema siondoki hapo, wala sibanduki hapo, wala sigeuzwe hapo.
Siondoki hapo, wala sibanduki hapo.
Mbingu sikia, ardhi sikia, huyu huyu apungui 120 na nguvu zangu vile vile, na macho yangu yakiwa yanaona, na masikio yakiwa yanasikia, na meno yakiwa yanaweza kutafuna mfupa.
Sikia, sikia, huyu huyu 120, nguvu zangu vile vile, zangu nasikia,
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi na iwe vile vile kama ulivyosema.
Bwana Yesu anajitalia. Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema laana ya kupunguza miaka yangu naivunja katika jina la Yesu.
Laana kupunguza miaka yangu naivunja katika jina Yesu, naivunja katika jina Yesu, naivunja katika jina Yesu, naivunja katika jina Yesu.
Naivunja katika jina la Yesu. Naivunja katika jina la Yesu. Naivunja. Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anajitalia. Bwana Yesu anajitalia.
Yakobo anamwambia Yusufu, sikujua kama nitakujua wala nitakuona tena, lakini sasa nimekuona macho yangu kwa macho yangu, si wewe tu, hata na wajukuu. Anasema sasa hao waliozaliwa akiwa kwanza, Efraimu na Manase, sio wa kwako tena, ni wa kwangu. Mzee anajimilikisha. Na wewe lazima ushibe wingi wa siku, uone wana na wana. Kama kuna uwezekano wa kujisibisha, unasema na hawa ni wa kwangu, anza uzazi mwingine, haina shida, sio wa kwanza.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anajitalia.
Sasa wanasema jamani, angalau wajukuu wangemwona babu yake aliwahi mapema. Sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Sema navunja kila laana za wingi wa siku chache.
Vunja kila laana wingi chache, vunjika,
Vunjika, vunjika, vunjika, vunjika, vunjika, vunjika.
vunjika, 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 vunjika
Mwangalie jirani, mwambie muota ndoto afi mpaka itimie.
mpaka itimie.
Mwambie sifi mpaka wajukuu wangu na vitukuu niwaone kwa macho yangu, niwapakate na kuwapa baraka.
Kuu waone macho yangu wapakate na kuwapa baraka.
Ushindi na iwe vile vile kama ulivyosema.
Bwana Yesu anajitalia. Amina.
Sema nashinda.
Shinda.
Sasa kama dunia imejipanga inasema kwa sababu wametutabisha tuanze kumpunguzia siku kwa sumu, kwa magonjwa, kwa maradhi, mwambie sio mimi.
Sio mimi.
Sema natengwa laana za maradhi, natengwa laana za balaa, natengwa laana za giza, tenguka katika jina la Yesu.
Tengwa laana, tenguka katika jina Bwana Yesu anajitalia.
Ushindi. Kwa hiyo siku za mtu huwa zinaanza kutafunwa, na zikiwa zinatafunwa anafuatishwa mambo ya dunia, anasema ndivyo ilivyo, ni kawaida. Mara anashambuliwa mkono, anasema ni dunia, magonjwa yapo. Mara anashambuliwa miguu, anasema ni magonjwa yapo. Mara kichwa kinauma, anasema magonjwa yapo. Mwili unakuwa mdhaifu, anasema magonjwa yapo. Sema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Kwa nini unakataa? Musa mtumishi wa Mungu ametembea miaka 40 katika jangwa, lakini amefikisha miaka 120 akiwa ameshiba uzee wake, macho yake yakiwa hayajafumba na mwili wake ukiwa na nguvu vile vile. Akiamka asubuhi anatoka katika hema anasema, enyi wana wasikiliza sauti ya Mungu, sio kwanza mpe nguzo, sio kwamba sijui mpe cha kuegemea. Sema nakataa maudhaifu yote kwenye mwili wangu, laana za magonjwa, laana za siku chache, nakataa, natengwa katika jina la Yesu, natengwa katika jina la Yesu, natengwa katika jina la Yesu.
Nakataa udhaifu yote kwenye mwili wangu, lazima nakataa. Tengwa katika jina la Yesu, tengwa kwa jina la Yesu, tengwa katika jina la Yesu.
Hapo ndipo nakamilisha andiko, nitageuza ujana wako kama tai. Tai akiwa mzee anasema mbona nimeanza kunyonyoka, huwa anaruka kule juu. Akiruka kule juu anadondoka, anakaa sehemu ambapo kuna panga, ambapo anajua sasa huko hakuna kiumbe atakayepanga. Anajinyonyoa, anajinyonyoa, alafu anaota upya. Akitoka unasema ni kitoto cha tai, kumbe aliwahi kuwa mzee. Na wewe mwili wako urudishwe, aseme mbona umekuwa binti, mbona umekuwa kijana, kumbe uliwahi kuwa mzee. Sema ni mimi, ni mimi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza talia. Bwana Yesu anaweza talia.
Kwa hiyo ukiona mtu anakwambia jamani, mbona umekuwa mtoto sasa hivi, mbona umekuwa kijana, usiseme ni Yesu, sema ujana wangu umerejeshwa kama tai. Si ndivyo Mungu alivyosema? Sema anashinda, sema anashinda, sema anashinda, sema anashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Kwa hiyo kuna tai ambao wanawaona wanasema mbona katai ni kadogo, sio katoto, kamegeuzwa, manyoya yameanza kufutuka tena, wewe unakaona kama ni katoto. Sasa na wewe ufutuke, uwe na nguvu, uwe na afya, uwe na mwili wako, waseme mbona alikuwa ameanza kuwa na nshata.
Amina.
Mnajua nshata?
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi. Yaani kwa mfano ukifunga siku 40 bila kula, hivi vinatokezea. Hizo ndo zinaitwa nshata kwa Kifaransa. Amen.
Amina.
Amen. Sasa wanasema tuliona umekuwa na nshata, lakini sasa hivi yani jamani umenawiri upya.
Amina.
Mwambie kazi ya Yesu amegeuza umri wangu kama tai. Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi. Sema ni mimi, ni mimi.
Mimi ni mimi.
Sema natengua laana za magonjwa, natengua laana za udhaifu, natengua laana za wingi wa siku chache, natengua. Sema huyu anashiba wingi wa siku katika uzee wake, na mema ya nchi ni ya kwangu katika jina la Yesu. Ushindi.
Bwana Yesu nashinda.
Sema nashinda. Sema nashinda. Kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26. Yaani wanasema hivi uliwahi kuzaa? Mwambie ninao na wajukuu. Mbona hufanani nao? Mwambie ndivyo ilivyo kazi ya Yesu. Amen.
Amina.
Sio unazaa mtoto mmoja wanaanza kusema ise cheki alivyozaa amechoka. Mwambie nakataa. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tayari.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tayari.
Na watu wanajuaga, hujasikia kwamba maisha yamempiga? Hujasikia watu wanasema maisha yamempiga? Ukimwambia maisha yana kiboko yanafanyaje? Anakuambia yamempiga. Si unaona amechoka? Mwambie sichoki.
Amina.
Ushindi. Aliyefika asome.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Amen. Amen. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tayari.
Kwa faida ya wengine wasikie. Kutoka 23:26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtoto akifa na umri wa siku chache, maana yake mimba imeharibika. Amen.
Amina.
Sasa ndo kuna hesabu za siku anasema lazima zitimie. Mungu huwa anazitimiza. Amen.
Amina.
Tena anasema katika nchi yako. Amen. Katika nchi, maana yake kuna eneo ambalo unaweza ukaisha kumbe lina laana ya watu kuwa na siku chache. Ndio maana kuna sehemu zingine unaweza ukaangalia, mbona mtaa huu haunaga wazee? Mtaa huu mbona haunaga watoto? Mtaa huu yani vijana wameisha, wamebakia wazee tu. Kuna laana katika nchi, kuna laana katika mtaa. Amen.
Amina.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza
Ushindi. Ushindi. Kwa hiyo ukienda eneo usipowaona wazee ujue kuna laana hapo. Kwa sababu anasema na hesabu za siku zako nitafanyaje? Nitazitimiza. Kwa hiyo unaweza ukakaa katika eneo kuna laana ya siku chache na kutokuwa na uzee. Amen. Unaweza ukazaliwa kwenye familia iliyolaaniwa ya siku chache na kutokuwa na uzee. Sasa hapo unaweza ukapiga picha ukaangalia hivi aliyekufa akiwa na umri mdogo mrefu kwetu ni nani? Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Baada ya hapo wanakatika wakiwa vijana, wanakatika wakiwa na nguvu, wanakatika, wanakatika, wanakatika. Unajiuliza hii sababu ni nini? Sema nashinda.
Nashinda.
Ushindi. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tayari.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tayari.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda. Na watu wenyewe na watu sasa hivi wameanza kukubaliana kwamba siku chache ni sawa, kutokuwa na uzee ni sawa. Wameanza kukubaliana. Unajua wanakubalianaje? Hujasikia wanasema maisha haya yenyewe mafupi. Hujasikia wimbo? Wanakuimbisha wimbo. Jamani, maisha yenyewe ni mafupi. Maisha yenyewe ni mafupi. Kuna maisha yenyewe ni mafupi. Mwambie kwako ndio ya mafupi, mimi sio mafupi. Amen.
Amina.
Tusifuatishe namna ya dunia hii.
Unajua kuna watu wanajibloko wenyewe, wanasababisha maisha yao yaanze kushuka, siku zao zianze kuporomoka kwa kufuatisha namna ya ulimwengu huu. Mtu akisema jamani, maisha yenyewe jamani ya siku hizi ni mafupi kabisa sana. Yaani ukiwa una nini ndio unaondoka. Unasema kweli jamani, haya maisha jamani, bora tuwahi mapema kabisa maisha. Na wewe unaimba wimbo, shetani anasema na yeye amekubaliana na elimu yangu, na yeye amekiri kwa kinywa chake kwamba maisha ni nini? Ni mafupi. Kwa hiyo na yeye tumporomoe kule kwenye 130, 120, tumweke kwenye 70. Akirudia tena tumweke kwenye 40, akirudia tena tumweke kwenye 20, akirudia tena anaporomoa yeye mwenyewe kwa kufuatisha namna ya dunia. Kwa hiyo chunga unalolisema, chunga unalo
Kusema.
jihadhari na ulisikialo unalotazama, unalolitazama lile na unalosikia kwako likoje kwa Mungu wako. Kwa sababu Mungu kila dunia unayemwona mtu anatembea, anatembea kwa design ya Mungu wake, anakiri kwa design ya Mungu wake, anaishi kwa design ya Mungu wake, analinga kwa design ya Mungu wake. Sasa wewe unaimbishwa wimbo mwingine ambao sio Mungu wako, maana yake unatumikia Mungu ile ambayo hamkuijua. Wakisema naona kubaliana nao, unajiporomoa wewe mwenyewe. Sema natengwa, natengwa. Sema natengwa, natengwa. Sema natengwa, natengwa. Kama hutaki uzee, unyanyue mkono nikuombee, alafu ili tujue kwamba huyu kwenye uzee hesabu yake tumemuondoa, Mungu atamlaza mahali pema kama amepachagua. Amen.
Amen.
Wote si mnataka uzee?
Amen.
Asiyetaka aseme ni mimi. Mbona kimya? Anayetaka aseme ni mimi.
Amen.
Eh? Mbona siwaelewi? Mbona siwaelewi? Asiyetaka uzee aseme ni mimi. Hayupo. Sawa? Anayetaka uzee aseme ni mimi. Amen.
Amina.
Ila uzee wa kuwa una nguvu na macho yako yanaona. Amen.
Amina. Amen.
Sio ule uzee wa kuwa ikifika saa 2 unasema mpeleke kajua kametoka. Unauliza ndo nje au sio nje? Sema hiyo nakataa. Amen. Kwa nini?
Amina.
Musa mtumishi wa Mungu alikuwa na nguvu zake na macho yake ya kufumba. Alikuwa anatembea, anatembea, anatembea pamoja na uzee. Amen.
Amen.
Ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza Bwana Yesu anaweza.
Lakini na mfungo unakuwa unakuhusu na mazoezi yanakuhusu. Kwa nini? Mtumishi wa Mungu Samueli, amen, alikuwa ameshiba wingi wa siku, lakini anasema alikuwa mzito. Alikuwa maana yake sasa mwili wake kutembea amekuwa hivi.
Mzito.
Alipopata taarifa kwamba wanao wamekufa kwa pamoja na sanduku la agano limechukuliwa kwenda Ufilisti, Gaza ya sasa, akadondoka, akalalia, shingo lake likavunjika kwa sababu alikuwa ni mzito. Amen.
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 Sasa uzito unaweza ukasababisha ukazeeka. Hujaona kijana mwenye miaka 20, yani ile unamwambia umekimbia mlima Kilimanjaro umekuwaje? Mwambie mazoezi. Mwambie jirani yako kuwa unafanya na mazoezi. Sasa mazoezi ya kanisani unafunga, unatafuta uso wa Mungu, uwapo dhaifu mwili wako unaisha, ndipo nakuwa unaimarishwa, unaimarishwa, unaimarishwa. Sasa wewe Januari mpaka Januari, mwam, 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 mwam. Vitumbua iko wapi? Unasema haiwezi kanipita hii. Wewe sema na shida.
Nashinda.
Na kesho tunaanza mfungo wa siku 21. Hapo watu wameanza kukunja uso. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza italia. Bwana Yesu anaweza italia. Bwana Yesu anaweza kila laana.
Sema kila laana. Sema kila laana ya siku chache ya kukosa uzee juu ya maisha yangu, juu ya uzao wangu, tengwa kwa jina Yesu, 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 tengwa.
Kila laana. Juu ya maisha yangu. Tengwa kwa jina Yesu. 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 Tengwa.
Kwa nini?
Mungu anasema hata kuwepo mwenye siku
chache.
Chache.
Yaani mtu anakufa anakuambia jamani, alikuwa na siku chache, alikuwa ni kijana. Jamani, yani umri wake ulikuwa ni mdogo. Hata wanadamu wenyewe wanasikitika, wanasema wanajua si kawaida ya Mungu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Alafu wale wale ndio wanakuimbisha, wanasema maisha mafupi, maisha ya siku hizi, na wewe unaimba wimbo. Si kila muziki unakuhusu wewe. Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa mfano kanisani usikie muziki sasa, nakupenda bibi kizee, nakupenda kikongwe, si mtasema kimetokea nini?
Amina.
Amen.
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 Au utacheza uanze, utaanza kimetokea nini? Kwa sababu huo muziki si wa kanisani. Lakini ukiingia Bwana asifiwe, amen, yaani wewe mwenyewe unaanza kujitikisa, unasema ndo penyewe, ndo penyewe, ndo penyewe. Kwa hiyo dunia hii ina muziki, sema ina muziki, ila chagua wa kucheza, chagua, chagua, chagua,
Ina miziki. Cheza. Wa kucheza. Wa kucheza.
kwa sababu tunacheza kutokana na Mungu wetu. Amen.
Amina.
Na wao wanacheza kutokana na Mungu
Wao.
Wow.
Sema nashinda, sema nashinda.
Nashinda.
Kwa hiyo akikuimbisha anakuambia maisha mafupi, na wewe unasema jamani, maisha mafupi, umecheza wimbo wao.
Nashinda.
Sema nakataa.
Nakataa.
Ushindi, ushindi. Lakini akikuimbisha sizeeki, siumwi, cheza, wimbo unakufaa. Amen. Sema nashinda,
Amen.
Nashinda.
sema nashinda, sema sasa hivi kila
Nashinda.
Sasa hivi kila laana, kila laana ya siku chache, vunjika, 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 kila laana ya siku chache kukosa uzee,
laana, kila laana ya siku chache, vunjika, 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 kila laana ya siku chache na kukosa uzee, vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu.
Vunjika. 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 Vunjika.
Sema navunja, sema navunja, sema navunja kila laana ya siku chache, vunjika, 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 vunjika katika jina la Yesu.
Siku chache. Vunjika. Vunjika.
Katika jina la Yesu.
Ushindi. Ninawaonyesha maandiko ambayo Mungu hataki tuwe na siku chache na kukosa uzee.
Amen.
Amen. Ndio bado tunaendelea nayo.
Amen. Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40.
40.
Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 40. Aliyefika asome.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbukumbu Torati 4:40. Anasema basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Amen.
Amen.
Basi zishike sheria zake na amri zake ninazokuamuru leo, upate kufanikiwa wewe na watoto wako baada yako, na siku zako ziwe nyingi katika nchi ile akupayo Bwana Mungu wako milele. Sema zishike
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 sheria zake.
sheria zake.
sheria zake.
Amen.
Amina.
Amen.
Sasa sheria za Bwana ndo zinataka zishikwe, na kuzishika sheria za Bwana faida ni kuwa na siku nyingi na uzee, sio wewe tu na watoto wako.
Amen.
Anasema hata baada yako, kwa sababu baraka ya uzee itakuwepo na watoto wako watakuwa wazee.
Ukifa kijana ukumbuke na watoto na wao watakuwa vile vile. Amen.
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 Amina.
Ndio kitu ambacho nasema sheria ya Mungu, cheza wimbo ambao wa Mungu wetu. Amen.
Amen.
Usicheze wimbo kwa sababu umetokea kwenye dunia wanacheza. Amen.
Amen.
Wakicheza wimbo wa siku chache, we sio wa kwako. Wa kwetu ni siku na wingi wa siku. Ni siku na wingi wa siku. Na huo ndo wimbo wetu. Na Bwana ni nguvu zetu na wimbo wetu, naye amekuwa wokovu wetu. Hata wakifa wengi, wewe haufi. Sema sifi.
Sifi.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Wakikwambia unajidaije, mwambie kwa sababu nimeshika sheria ya Bwana na inaniongezea wingi wa siku.
Amen.
Sio mimi tu, hata uzao wangu. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Kwa sababu amesema yule mzee atalaaniwa, hawezi kupata wingi wa siku kama ni mtenda dhambi. Kwa hiyo jihadhari na dhambi. Jihadhari na nini?
Na dhambi.
Kwa hiyo vifo vingine vinatokana na dhambi. Sio Mungu. Mwambie sio Mungu.
Sio Mungu.
Vinatokana na nini?
Na dhambi.
Vinatokana na nini?
Na dhambi.
Vinatokana na nini?
Na dhambi.
Kwa maana mshahara wa dhambi
ni mauti.
Amen.
Amina.
Kweli hapo yupo Mungu? Mshahara wa dhambi
ni mauti.
Kwa sababu anasema atalaaniwa. Halafu akishaondoka wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Mnamsingizia Mungu, sema nakataa laana hizo.
Nakataa.
Natengua laana za siku chache, za siku chache, za siku chache, na kukosa uzee.
Za siku chache. Za siku Za siku chache. Na kukosa uzee.
Nazitengua, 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 nazitengua katika jina la Yesu.
Nazitengua. Nazitengua.
Mpaka watu waanze kusema jamani, haukuwaji, mwambie na sitakuwa. Kwa nini? Kwa Mungu hakuna mzee. Kwa Mungu hakuna Kwa Mungu hakuna
Uzee. Uzee.
Ukiwa kijana ndo unamsifu Bwana, unasema Bwana sifiwe, amen. Bwana wakikwambia kanyaga kanyaga, lakini kama mzee unasema kwanza nikinyanyua naweza nikadondoka. Amen.
Amen.
Sasa Mungu akikujaza nguvu unaanza kupata uzee wa siku, wingi wa siku. Anasema ana miaka kadhaa, lakini mwili wake bado una nguvu, umbo lake bado lina nguvu. Kwa nini? Kwa Mungu hakuna. Amen.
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 Sasa wingi wa siku wanadamu ndo wanahesabu. Anasema hivi, kweli unaweza ukaamini kwamba na umri huu? Amen.
Amina.
Mwambie bado mtaangalia na mtaona, mtajua kwamba Yesu ni nguvu zangu. Ushindi. Sema kila laana iliyotolewa kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye ukoo wetu, juu yangu, juu ya ndugu zangu, juu ya uzao wangu, ya siku chache na kukosa uzee, naitengua, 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 naitengua katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaitalia.
Mtu mmoja akatoka Burundi akasema kutokana na vita iliyotokea tumeenda huko vijijini, mzee ni kijana mwenye miaka 40, huyo ndo mzee wanabidi awashauri. Mwenye miaka ndo mzee.
40
Unaona? Ndo mzee. Maana miaka 10, 10 na kitu, 20 ndo vijana. Ila mtu akifikisha miaka 40 unasema ni mzee. Amen.
Amina.
Ushindi, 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 ushindi.
Bwana Yesu Bwana Yesu anaweza. Bwana Yesu anaweza italia. Bwana Yesu anaweza italia.
Kwa hiyo kuna sehemu ambapo unaweza ukakuta familia ina laana kabisa, mtu mwenye miaka 40 ndo mzee, ndo mzee. Sema naitengua hiyo kila laana ya siku chache na kukosa uzee, tenguka katika jina la Yesu, tenguka katika jina la Yesu. Sema natengua Kwa damu ya Yesu, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, kila laana ya siku chache na kukosa uzee naitengwa kwa damu ya Yesu, naitengwa kwa damu ya Yesu, naitengwa kwa damu ya Yesu, naitengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa inawezekana laana ilishaandikwa, anasema huyu hatazidi umri huu, hatazidi, hatazidi, wameshawekea hatazidi umri huu. Na hata na wewe unawaza, unaangalia kwetu, jamani, wakifika hapa wote huwa wanaondoka. Sasa na mimi ndio nimeelekea sasa, ina maana yake ni zamu yangu. Sasa unakuta na mtu amekaa mkao wa kuondoka. Kataa! Amen.
Amen.
Hujawahi kuona mtu amekaa katika mkao wa kuondoka, anasema mkao huu ndio mkao nijiandae, mkao wa kufanyaje?
Akuondoka.
Nani kakwambia kwamba utaondoka siku hii? Sema nakataa.
Nakataa.
Kwa nini? Sheria ya Mungu anasema atakuwepo mwenye siku chache. Sema na shida.
Ushindi.
Ushindi. Kwa sababu uovu ulipoingia, agano Mungu alilolileta alisema miaka 120.
Na
Ndilo ambalo lipo katika Mwanzo 6 kwamba umri wa miaka 120.
Na ishirini.
Sasa wewe unafikisha 45 unaanza kusema jamani, jamani, hii ni zamu yangu. Zamu yako tena? Kwa 120 bado. Amen.
Amen.
Na hizo 65 namwachia nani? Ushindi? Sema sitakufa bali naishi na kuyasimulia matendo makuu ya Bwana Yesu, na mwili wangu hakuna udhaifu, hakuna udhaifu, hakuna magonjwa katika jina Yesu. Na jicho langu halitafumba, halitafumba, na masikio hayataziba, hayatafunga katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Sema kila laana zote za siku chache na kukosa uzee nazitengwa kwa jina Yesu, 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 nazitengwa katika jina la Yesu. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Kitabu cha Mithali. Ikoshiandaraboshika. Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikoshikandaраboshike yandaraboshika ikoshikandaраboshike berebe. Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama umefika soma.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Amani. Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Unaona? Kati ya vitu Mungu ambaye anatupendea ni wingi wa siku. Ndio maana umeona hivi ambayo nakuonyesha, nimeonyesha vitabu baadhi. Maana hapa nataka tuingie kwenye swala la laana ulione. Hapa nilikuwa nakuonyesha kwamba Mungu anataka. Vitabu vipo vingi sana. Lakini unaona Mungu anachotupendea sana ni wingi wa siku, sio siku chache, sio kukosa uzee. Anasema shika sheria yangu, lakini faida utakayoipata kwa ajili ya kushika itakuongezea wingi. Maanake sasa kuna siku huwa zinapunguzwa kwa kukosa sheria ya Mungu. Amen.
Amen.
Na ndio maana anasema mmefanya machukizo mtaangamizwa. Unaona? Unaona? Unaona adhabu ya dhambi? Mmefanya machukizo mtaangamizwa. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kama una Mungu na unashika sheria yake, kataa kukosa wingi wa siku, sio kusudi la Mungu. Kataa kukosa uzee, sio kusudi la Mungu. Anasema wakashiba wingi wa siku, uzee wa amani na uzima. Akisema amani na uzima, maana yake unakuwa unaishi, wanakuhesabia namba, amefikisha miaka 70, amefikisha 80, amefikisha 90, 100, 120, lakini bado na nguvu, bado na afya, hakuna kikozi, hakuna taabu, hakuna kuhangaika. Ndo uzima. Umeongezewa wingi wa siku na uzima na amani, kwa sababu hata ukiwa na miaka mingi lakini unabebwa, hauna amani.
Amina.
Amen.
Amen.
Unachechemea, hauna amani. Hauoni, hauna amani. Hausikii, hauna amani. Kwa hiyo anasema utakuongezea wingi wa siku na uzima wa amani. Na uzima ndio huu wa kujua Mungu uliye mkuu na pekee na wa kweli. Kwa hiyo ukitaka kuwa mzima lazima umjue Mungu, ushike sheria zake, ikuongezee wingi wa siku. Tofauti na hapo kuna kuwepo kuna laana. Na kawaida ya laana ni kula miaka ya watu. Laana zote huwa zinatafuna na nini? Miaka ya watu. Ndio maana nasema roho itendayo dhambi itakufa, ila isiyotenda dhambi itaishi. Kwa hiyo palipo na uovu kuna laana ya kupunguziwa nini? Miaka. Sema kila laana sasa, kila laana sasa, kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye kanisa, ya siku chache na kukosa uzee, naitengwa kwa jina Yesu, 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 naitengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, naitengwa kwa jina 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 Yesu, naitengwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi.
Bwana Yesu anaweza
Sasa ndiyo maana wachawi na uchawi wao, waganga na uganga wao, huwa wanahangaika mtu kumuua, wampunguzie siku. Amen. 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 Wanasema tumemkomesha, kwa sababu kusudi la Mungu uishi kwa amani na kwa uzima, alafu usiwe na siku chache na usikose uzee. Ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sasa kuna watu wengine wamekutafuta imeshindikana kwa sababu una Mungu. Sasa nasema tupeleke laana. Tupeleke Tupeleke
Laana.
laana.
Sasa kwa nini laana ikiingia inakupunguzia wingi?
Wa siku.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema nashinda.
Nashinda.
Sema sasa hivi laana zao nazifuta, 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 laana, laana za siku chache, za siku chache na kukosa uzee.
Sasa Laana
Futika kwa jina Yesu, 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 futika kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema nafuta, nafuta hizo laana za siku chache na kukosa uzee, nazifuta kwa damu ya Yesu, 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 nazifuta katika jina la Yesu, nazifuta katika jina la Yesu, nazifuta katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Sema futika katika jina la Yesu. Ushindi. Sasa tumeona Mungu hataki tuwe na siku chache wala tusikose uzee. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Anasema na uzee wetu, wingi wa siku za uzee wetu.
Amen. Hayo ndo mapenzi ya Mungu juu yetu. Amen.
Amen.
Ushindi. Kwa hiyo kinyume na hapo si mapenzi
ya Mungu,
ni mkono wa adui. Sema na ushinda leo, na ushinda leo, na ushinda leo, na ushinda leo.
Na ushinda leo. Na ushinda leo. Na ushinda leo. Na ushinda leo.
Mkono wa kifo juu yangu, juu ya uzao wangu, na ushinda katika jina la Yesu, na ushinda katika jina la Yesu, na ushinda katika jina la Yesu, na ushinda katika jina la Yesu.
Mkono wa kifo juu yangu, juu ya uzao wangu, na ushinda na ushinda na ushinda na ushinda.
Ushindi. Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda.
Nashinda, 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 nashinda.
Sasa huwa kuna laana katika nyumba, unakuta kuna laana katika nyumba tunakozaliwa. Amen. Huwa kuna laana katika nyumba tunako, au kwenye mtaa au kwenye eneo, unakuta kuna nini? Laana.
Laana.
Laana ya kumaliza. Inasema watu wawe na siku chache, asiwepo mzee. Sasa hiyo ndo nataka tushughulike nayo, kuvunja laana ya siku chache na kukosa mzee. Ushindi.
Bwana Yesu
Kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, sura ya pili mstari wa 31.
Wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza,
Samueli wa kwanza,
wa kwanza.
kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 31.
Moja.
Ushindi,
Bwana Yesu anaweza tarehe, anaweza tarehe, anaweza.
ushindi. Samueli sura mstari.
Wa kwanza ya pili wa 31.
Amen. Kwa hiyo kama aliyefika asema amina, nashinda.
Amen. Amina, nashinda.
Haya, soma sasa.
Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hatakuwako mzee.
Amen. Ushindi,
Bwana Yesu anaweza tarehe.
Bwana Yesu anaweza.
ushindi,
Bwana Yesu anaweza tarehe.
Bwana Yesu anaweza.
ushindi.
Bwana Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Anasema 31. Angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbali ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako mzee.
Mzee.
Amen.
Amen.
Unaona anachokisema? Anaposema nitaukata mkono wako, na ndio maana nimekwambia pigana sana, vunja hiyo laana, kwa sababu ukiwa mzee hiyo roho inaingia ndani ya uzao wako. Unamwona, hii ni baada ya uovu watoto wa Samueli, baada ya kutenda uovu katika madhabahu ya Bwana. Amen.
Amen.
Sasa kuna baraka ambayo alikuwa ameipokea ya nyumbani mwa Daudi, ndio nasema baba yako, lakini na yeye kwa sababu ametembea vizuri na Mungu, anasema mkono wako, siku zinakuja, ila kwa uovu huu ambao watoto wako wameufanya na wewe ukuzuia, wewe hauna kosa na mimi, lakini nafanya jambo, nyumba hii atakuwemo mzee, atakuwemo, atakuwemo.
Mzee. Mzee.
Mzee.
Laana inakuwepo katika nyumba tayari. Unashangaa mbona huyu alikuwa na umri mdogo, lakini bwana wengine wote mbona walikuwa na umri mkubwa? Inawezekana pale ndipo palipoanzia nini
Na
katika nyumba, anasema atakuwemo nini? Mzee. Kwa hiyo kuna familia ambapo haruhusiwi kuonekana mzee.
mzee.
Amen.
Amina.
Imelaaniwa, haruhusiwi kuonekana.
Mzee.
Mzee.
Ila vijana hawana shida, wanaruhusiwa wawepo.
Watoto hawana shida, wanaruhusiwa Ila shida ni kwenye mzee, asiwepo mzee.
Wawepo.
Wakati imenenwa kwa mashauri ya mzee nyumba inastirika. Kwa hiyo kuna familia ambapo haparuhusiwi kuwepo na nini? Na ndio maana ukianza kuona vifo vya watu wadogo wenye umri mdogo, umri wa vijana, shutuka. Kwa nini? Kwa sababu usiposhutuka uweze ukajua na wewe unaijiwa uko pale pale, unakuwa uko kwenye foleni. Sema na shida.
Nashinda.
Ushindi. Laana ya uovu imeshaingia, anasema sasa kwa sababu kwa laana hii asiwepo mzee, wote wanaondoka. Unajifariji, unasema ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mapenzi ya Mungu, tumeona maandiko. Hakuna mapenzi Ni kusikitika, ni kuhuzunika kwamba laana hii tunaimalizaje?
ya Mungu.
Na ndio maana ukiona jambo changamka, sema na shida.
Shinda.
Hacha kulala, hacha jamani, mimi sasa hii itakuwaje? Imetokea. Amuka, kwa sababu tumeona kuwa na siku chache si mapenzi ya Mungu. Tumeona kukosa uzee, kutoshiba wingi wa siku za uzee sio mapenzi ya Mungu. Ni laana ipo, na laana imeingia kadiri ya uovu. Ndio maana alikuwa anasema ukizishika sheria zangu utakuongezea wingi wa siku, utakuongezea wingi wa siku. Sema na shinda.
Shinda.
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 Na haya mafundisho hivi shetani hataki. Hataki. Kwa sababu anajua ukiendelea kuishi utaimarisha na wengine na uzao na wana na wana. Falme zote za dunia zimegeuka kuwa ni ushindi wa Bwana Yesu wa Nazareti aliye hai. Sasa ni bora tuingize laana. Na ndio maana laana inaweza ikaukumba japo ilikuwa ikuhusu wewe. Amen. Ndio maana nikwambia ukiona umezaliwana na mchawi, ameanza kwenda kwa waganga, ameanza kwenda kwa wapandisha nani, anakuwa ameuza familia yote, kwa sababu kinachokuja ni laana inaingia juu ya